Kikao cha wazee mmepanga kufanya nini kama watashindwa kuja kutoa kile ambacho mmekiweka?
Sasa tumewapa tena siku 3, tumeongeza siku 3 kwa siku 6 kwamba waende pale wakatoa kinyesi chao. Wakatoa ile manzi yaliyojaa pale.
Ndio.
Wakarudisha Wachina wale, Wachina waone tena kusafi, waendelee na kazi pale. Kwa sababu Wachina wako chini kule wanajenga kule, wanafunga manondo kule.
Ndio.
Kwa hiyo waende wakasafishe pale. La sivyo ndani ya siku 6. Akisha aliokojoa pale, aliokunya pale. Asije akashangaa sehemu zake za siri kaziba hizo.
Mnataka kuwashika mabega.
Aha. Wewe unaweza kutuachia sema nzi pale. Klabu ilikuwa na rangi ya njano na kijani safi kabisa. Leo rangi ya kijani inaonekana mimavi na mikojo tu pale. Yaani nakwambia Jangwani imeharibika. Wewe uweza amini nakwambia mimi.
Ndio.
Alafu mpata bahati mwandishi wa habari Katambula, wewe uko hapa, hapo ni karibu tu.
Ndio.
Kwa sababu hii mtu wa Arusha, Kigoma, Loliondo kwa atashangaa. Kwa sababu hawezi kuona pale kwa urahisi. Ni mbali mpaka na nauli na nini. Wewe nenda pale kaone manzi.
Ndio maana Ndio maana nilisubiri baada ya kikao cha wazee nije kuzungumza naye mzee Kadege.
kama dambo la wapi sijui huko. Simba hatari jamani.
Wana balaa.
Mpaka mimi nikawauliza, je, leo ndio nikawauliza ili kombe lenyewe tu la sio la ajabu ajabu, sio jagi la nini, sio kombe ambalo litambuliki hata na FIFA sio na TF na nini nini, hata FIFA walifahamu, CAF walifahamu, lakini leo vurugu hizi. Je, bahati mbaya ndio amechukua CRDB, tuchukua sisi mabingwa wa Tanzania nzima, au ndio amechukua kombe la Champion League, kombe la CAF? Hivyo itakuwaje jamani? Alafu cha ajabu, hii yote imetoa Azam unajua. Mimi wakati mwingine narudigi nyuma, hii namlaumu Azam.
Ndio.
Yeye Azam, unaona bwana? Azam tulishamwambia kabisa.
Yes.
Kwamba bwana we Simba hao. Hao wanaitwa Simba, wao utakuwa uwawezi. Sawa? Hii timu tukabidhi sisi Yanga tujue tunafanyaje, mshinde vipi. Azam akasema wao sio wenyewe nawaweza hao. Matokeo yake kujifunga wenyewe. Mikojo inakuja kumwagiwa sisi. Wewe umeona balaa, kwa hiyo balaa kaita nani na hili?
Eh.
Azam.
Azam FC.
Azam ndio kaita balaa lote hili.
Sasa
kwa sababu kama Azam angeshinda wala singekuja pale. Wangekuja pale kushangilia nini sasa?
Sasa Kadege Chauya, miongoni mwa vitu ambavyo tunajiuliza ni kwamba nini hasa ambacho mmepanga nyinyi kufanya kama comeback, kwa sababu zaidi ya mara 4, tuseme mara tano.
Mara tano mfululizo.
Mara tano mfululizo.
Mabingwa Yanga.
Yes, mnapita pale mnainua majagi, mnarusha, mnamwaga maji. Lakini Simba alikuwa anasubiria kwa hamu. Imefika na wao wamefanya kile ambacho wamekifanya. Kuna plani yoyote ambayo mnafikiria kufanya msimu ujao mkichukua kombe mkafanya pale kwa maana tunasema pale Msimbazi?
Mimi ninachofahamu kwamba Yanga haina watu wauni, haina vijana wa ajabu ajabu kama wale. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kushangilia tu na kupita kombe letu na kuwaonyesha ustaarabu huu ndio huu. Lakini hatuwezi kwenda pale na sisi tukavue nguo tunaanza kunya pale, tukojoe pale, sisi tumwage mikojo pale. Huo sio ustaarabu, sio tamaduni zetu kwanza hizo. Yaani mambo ya kiuni.
Okay.
Na ndio basi tunapiga kelele. Sio vizuri. Yaani unatoka nyumbani kwako huko. Basi wangekuja wangesema kwa sababu kuna vyoo vingi tu Jangwani pale. Vingine ni vipi ambavyo vya uwanja sasa hivi?
Wamesema kulikuwa na poli.
Poli gani Jangwani kuna jengo sasa, kuna poli gani na wewe? Jangwani kweupe kuna vifusi tu, watu wanajenga, kuna machuma, kuna kila kitu pale. Watu wanajenga uwanja, kutakuwaje poli?
Ndio.
Poli kwanza zamani ilikuwepo kweli. Si ilikuwa eka 9 zile za Yanga. Yanga anamiliki eka 9 hapa mjini Kariakoo, ekari 9 anamiliki.
Simba nazo.
Lakini sasa Bunju, ushasema Bunju na Bunju wapi na Bunju Kariakoo, na tunaongelea Kariakoo.
Na mjini.
Yaani ukisikia Tanzania Kariakoo. Ukisikia mjini Kariakoo.
Okay.
Sisi tuna eka 9 pale.
Ndio.
Na ndio maana wameenda kuweka mimavi pale kwa sababu wana uchungu. Wao wananusu eka tu pale, robo eka tu ile wamejenga kilabu yao ina mibano, wanauza mitumba pale. Kwa hiyo hasira zao ndio kunya pale wakaweka mikojo nini, Wachina wale wanaona pananuka sasa.
Lakini
Wachina wametoka chini. Leo ndio Wachina wameonekana sasa.
Leo.
Wachina wote wametoka chini, wanakwambia kunanuka huko chini. Kisa nini? Mikojo ya Simba hiyo. Mavi ya kunya Simba hao. Na kuna mshabiki mmoja wa Simba nimemwona kwenye klipu yake, anasema kila Jumapili wataenda kunya pale.
Kwa nini kila Jumapili?
Wanasema kila Jumapili, si Jumapili kwa ile. Kwa hiyo kila Jumapili mpaka tujenge uwanja pale kuwe safi. Yaani wanalazimisha tujenge uwanja. Lazima kila Jumapili wataenda pale kwenda kukojoa na kunya.
Unaamini hii itawasaidia?
Si mzee nani, mzee wa mabomu yule, mzee wa mabomu yule, mshabiki wa Simba yule. Si ndio yule alikuwa amepiga clip anasema mimi pale kila Jumapili tutakuwa tunakwenda pale. Na ndio maana nimemwambia engineer na yeye tujenge haraka uwanja ili kuwakomesha hawa. Tutakapojenga uwanja pale, tukiweka security pale, nani ataingia pale?
Itawasukuma kujenga uwanja kwa haraka.
Tunajenga, kwani wengi tulikuwa tujengi, nimekwambia hivi tunajenga, Wachina wapo pale. Ile ni mikojo inataka kuharibu hiyo, Wachina wanataka kususa.
Okay.
Mtapakaa mikojo? Mtapakaa mimavi?
Zikitimia siku 6 na hawajaja kusafisha. Tutarajie nyie ndio ambao
Tegemea kwamba sio kinyesi ndio kubeba kile.
Alafu
kikojoa mkojo hautoki.
Ukinya ukunyi tena sasa tuone kama mikojo watakuwa wanapeleka wapi. Wataitoa wapi mikojo hiyo? Baharini kuna mkojo unaenda kuteka maji chumvi.
So wanapiga albadila na chinja ngamia.
Wanatuweza sisi? Wanatuweza sisi? Sisi wazee Yanga mnatuweza? Wanatuweza?
Wakija kusafisha mtu wapige?
Ah, kisha kusafisha tumemaliza. Kwa safi. Manzi yote yatoke pale. Pale sio sehemu ya manzi. Jangwani kuja kuwa na nzi. Safi. Kwanza kuna upepo mwanana kwa sababu eneo lina eneo ni kubwa. Lakini leo nimepita pale. Ah, nimechoka kwa kweli, nimechoka. Mimi mwenyewe manzi akaanza kunifuata pale, hapa baada ya kupata kipindupindu hapa. Nduki.
Kadege umeikimbia nyumba yako Kadege.
Sasa minzi imetapakaa kote, klabu yote ina nzi. Minzi tu, minzi tu, minzi tu, mikojo tu imetapakaa jamani. Na mimi sikuangalia hata kwenye nani, kwenye paredi lao. Kuna maana walikuwa wengi sana wale. Wewe kwa mikojo yale mami mavyale, si watu wengi sana hao.
Ila wachache ndo walifanya hivyo.
Itakuwa wote mizidi ile. Itakuwa wote wanachama na mashabiki wote, mimi nakwambia. Wakashirikiana kwenda kuchimba dawa ndio wamefanya balaa lile. Unajua amri ikitoka na kiongozi, ndio maana mdomo wa kiongozi hautakiwi utoe kauli za ajabu ajabu. Yaani ndio maana kiongozi anatakiwa kiongozi awe na busara, mchague viongozi wenye busara.
Ahmed Ali busara.
Ana busara. Huwezi kuambia watu wakachimbe dawa ndio mkakojoe pale mkanye pale. Ile ni